Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming TotalEnergies.
Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha habari zaidi ya habari na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo habari kubwa hapa jijini Dar es Salaam ni kampuni ya mafuta TotalEnergies imezindua kituo kingine kipya kabisa cha Total katika eneo la Mapinga hapa jijini Dar es Salaam. Hapa tuko Mapinga kwenyewe, hebu niwaingize hapo ndani ya kituo mshuhudie uzinduzi huo.
Tumefanikiwa. Oye! Kituo kimefunguliwa rasmi.
The Dodo program is a real partnership program where actually the Dodo owns the service station and he also operates the service station. And TotalEnergies gives all the support in product, in marketing, and so on, and benefit actually from all the Total customers base. It's a very successful program because it's also open our business partnership to Tanzanians. And this is also the way we have been reaching everywhere out in the country. It's a big country, and that's why we are always looking for more partners and to grow our brand and to keep our position of market leader in the country.
Ya kumiliki kituo kama hiki inahitaji seriousness. Yaani unapokuwa ni mfanya biashara unatakiwa kwanza kuamua unataka nini, unataka kufanya nini. Na unapoamua unataka kufanya nini unachagua brand. Kama unataka mafanikio lazima uchague brand. Ukishachagua brand ndio kama hivyo alivyosema director hapa, unakwenda pale Total, unakwenda unawasilisha hoja zako pale, zinasikilizwa, eneo linatizamwa kwamba ni viable for you, unaweza kupata volume ya mafuta na nini. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ni wewe uwezo wako. Na unapokuwa na some of amount ambayo uko nayo, benki zipo. Unaingiza pale, unakwenda benki, wana support. Na kwa sababu Total ni big brand, ni brand kubwa, you do business. Na ukifanya biashara utalipa deni.
Ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Pili, ninawashukuru wakurugenzi wa Total na wafanyakazi wake kwa kazi nzuri wanayoifanya kwa kusambaza mafuta yenye ubora hapa Tanzania. Tatu na mwisho, tunawapenda, tunawakaribisha, kazi iendelee.
Maana ya Dodo, maana yake ni dealer owns, dealer operates. Tunatafuta watu ambao kama wana eneo au wana kituo ambao wanataka kujoin partnership na TotalEnergies. Ni kitu ambayo ni nzuri sana na watu wengi wanaweza kubenefit benefits za kutumia mafuta na quality products za TotalEnergies. Ni kama Jackson Swai hapa amekuja ofisini amesema mimi nataka brand ya TotalEnergies tu, nataki brand yoyote. Na tumefurahi sana na tuna encourage watu wengine waje na tutaongea na tunakaribisha kila mtu hapa. Karibu sana.
We have high ambition. We are already the #1 fuel company. We are almost everywhere, but Tanzania is a huge country. Business is booming, new towns are coming up, new roads are coming up. So our idea is to be in close proximity of every single Tanzanian, and we're working hard at it. This is why we have the Dodo program. So once again, we're inviting anybody. You have a land, you have a plot, you're thinking of building a service station, give us a call. You have our email address. Let us know. We will come, we will give you expert advice, we will discuss with you, and we will make sure that your business is very successful. So, karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, unaweza ukashuhudia hali ilivyo katika hiki kituo cha Mapinga. Watu wa bodaboda wamekuja kwa wingi mno. Kawaida mnajazaga mafuta Total siku zote? Kawaida siku zote mnajaza Total. Kaka, jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nyoka.
Nyoka, kwa nini mnajaza mafuta ya Total?
Ni mazuri, ni mazuri ukijaza mafuta Total yanakaa kwa muda mwingi sana. Tunafurahia sana mafuta yake. Yes.
Nani mngetaka kuzungumzia mafuta ya Total? Jina unaitwa nani kaka?
Naitwa Hasani Hamisi.
Sema Hasani Hamisi. Kwa nini unajaza mafuta Total?
Kwanza mazito sio mepesi. Nikitia mafuta yangu 3000 napiga hela nyingi tu, na ndio maana napenda mafuta Total.
Asante sana. Hawa jamani ni vijana wa bodaboda, wanaeleza kwa nini wanajaza mafuta Total.
Angalia jamaa hawa. Kaka, na wewe unajaza mafuta Total? Jina unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Petro au kwa jina la Fika Bei.
Wewe pia unajaza mafuta Total mara kwa mara?
Yaani ndio sheli yangu toka ianze.
Kwa nini unajaza mafuta Total siku zote na sheli ziko kibao?
Kwanza nikiweka mafuta kwenye pikipiki yangu yanakaa, nikiweka mafuta shilingi 5,000 yanakaa mpaka jioni. Yako bora. Yako bora. Huyu dada ananiuzia sana huyu.
Haya jamani. Ala. Asante sana. Wapenzi watazamaji, hii ndio hali mnayoiona. Kuna foleni ndefu kidogo hapa. Kaka, jina unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Mbagala Saidi.
Siku zote unajaza Total.
Najaza kila siku hapa.
Kwa nini unajaza kila siku na vituo viko kibao?
Hii sheli ya ukweli, mafuta yake mazuri, bei kidogo nafuu, yani hata service yenyewe huduma inayotolewa iko standard yani. Kiukweli iko nzuri totally.
Sawa. Haya jamani, du, watazamaji, hii foleni ni kubwa, vijana wa bodaboda wote wanataka kujaza mafuta Total. Hali ndio kama mnavyoiona. Wapenzi watazamaji, kama mlivyoona kituo hiki cha Total hapa Mapinga kimefunguliwa na mwenyeji wetu ni Jackson Swai. Hebu tueleze kidogo Jackson, kwa kifupi tu, ulishaeleza pale mwanzo uliwezaje kumiliki kituo kama hiki, labda unaeleza nini sasa Watanzania kuhusiana na hii biashara ya mafuta? Kuna kupanda kushuka, bei zinapanda, wananchi wanashindwa, una lipi la kusema?
Yeah. Yes. Kwanza niseme katika kubuni na kuanzisha hichi kituo, kwanza niliamua, nilifikiri sana, kwa nini siingie kwenye brand ya Total? Na ingiaje? Nikajikuta mtaji napata wapi? Basi nilichofanya niliamua kutafuta mtaji katika resources zangu nyingine na kuamua kujenga kituo hiki. Na nilivyojenga kituo hiki ni kwamba nilianza kwenda Total kwanza, kaongea nao na tukakubaliana terms and condition, tukakubaliana, nikajenga kituo kimekamilika, na wao wamekuja wamefanya branding na sasa tunaendelea. Kwa kweli mimi niombe tu serikali, pamoja na vita vinavyoendelea kule Ukraine, vita vinaendelea kule, inaweza vikatuathiri kwa kiasi fulani, lakini pia Tanzania tuko na shida kidogo ya kodi nyingi. Kodi nyingi ambazo mafuta yanapofika hapa, mafuta yale yanabebeshwa kodi nyingi sana. Na kuna kodi kama kodi ya City Service Levy, EWURA nani, pia ile kodi zinajirudia rudia mara moja, mara mbili, mara tatu. Sasa kwa mfano serikali ikiamua kuondoa baadhi ya kodi, kodi ikawa ni moja. Ukishalipa once, labda mafuta yanavyoingia kama ni City Service Levy imeingia, EWURA ikalipwa pale yakaisha. Mafuta yakija huku yanapangwa tu bei ya kuuza kwa sasa kwa walaji, badala ya zile kodi kujirudia rudia. Hii inaweza kusaidia mafuta yakashuka bei kwenda hata mpaka 2700, inawezekana, pamoja na vita vinavyoendelea. Kweli ningependa kuomba sana wateja wetu ambao wanasafiri kwenda up country sasa wasipate tena shida ya kupata zile foleni za kule Tegeta na wapi. Sasa wanapoanza safari na hapa mafuta yakauki, walenge kwenye kituo chetu cha Mapinga, kwa maana mafuta yakauki hapa. Diesel, petroli watapata, lubricant watapata, vilainishi vya magari watapata huduma nzuri. Na kituo chetu kinaendeshwa masaa 24.
Mpenzi watazamaji, mimi sasa kama Pascal Mayalla nawaeleza tu nyinyi madereva wa magari, japo mafuta yanafanana na mafuta karibu vituo vyote yako vile vile, jamani, mafuta ya Total sio mafuta kama mafuta mengine. Haya ni mafuta bora zaidi kwa sababu yameongezwa kiongezo kinaitwa Excellium, kinafanya ukijaza mafuta Total, mafuta ya vituo vya Total, hautajutia na utaiona tofauti. Tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha ufunguzi wa kituo hiki cha Total Mapinga. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.
Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming TotalEnergies.